Wengine wananijua na wengine hawanijui. Kwa majina ni Prophet Maina wa OTC, na mimi ni munenaji wa neno la Mungu, na huwa nalinena kama nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo, kwa sababu naona tuko na wageni, wale wametusalimia, tuko na wageni wengine hawajatusalimia, lakini tutawaita. Ni wageni wameletwa na Madam Karo, si apigiwe makofi mazuri? Apigiwe makofi mazuri. Sasa pigia wageni wetu makofi mazuri. Wasimame wapigiwe makofi. Hebu wasimame wapigiwe makofi mazuri. Asanteni na karibuni sana sana, na tunapenda wageni. Thank you. Nitawalika mtasalimiana tu. Haya, nimeona ni kama tuko na mtu mwingine ilikuwa naitwa Peter, rafiki yangu. Sijui kama ni nilikuona tu nikaona ni wewe, kama sio wewe. Haya, huyo ni mheshimiwa, apigiwe makofi mazuri. Na hao watu msiwaekange nyuma. Huyo ni mtu mnaonanga huko nini? Mnamuonanga huko kwa Inooro TV, Kameme, kwa maredio, wanachapana na wale viongozi wengine. Kwa hivyo karibu sana Peter, na Mungu akubariki sana. Naona uko na mgeni mwingine pia. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Asante, tunapenda wageni sana. Amen. Na kwa sababu masaa imeenda sana, na leo kuna yale mambo nilikuwa nimepanga, lakini kwa sababu tumekuwa na wageni na ni wengi, na leo nilikuwa nataka tumalize mapema ndio tuweze kujipanga panga pole pole mambo mawili matatu. Naona nitaenda haraka haraka, nitachange kidogo ile nilikuwa nimepanga kusema na tuongee na tufanye, tutaifanya Sunday. Sema amen. Sema amen. Sijui ni kwa nini watu wanashinda kusema amen.
Amen.
Wengine ni kuwasukuma ndio waseme. Na wale wanaendaka kwa kilabu hawanyamazangi. Mpaka unaongea na mtu hata hamjuani, mnapiga story ndio ishike vizuri. Sasa wewe umeokoka na uko na Roho Mtakatifu, si unakuwa umechangamuka, unachangamkia neno. Amen.
Amen.
Bas, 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 bas.
Amen.
Changamuka sasa. Haya, kwa sababu ya muda na masaa vile imeenda sana, nilitataja maneno mawili matatu na ninajua Mungu atatubariki. Pia ninashukuru kwa wale watu wote tuliweza kuenda pale, tulikuwa tumealikwa pale Kayole. Wale wote waliweza kujitolea, tukaenda mahali pale. Mnajua kulikuwa na mkutano ya wazazi na majenzi, na walikuwa wamenialika niwahubirie na nikawaombee. Na wale waliona, hata ukiingia hapo kwa online utaona vile watu walikuwa wamejitokeza, na tukafanya kazi mzuri sana ya Mungu. Na wao vijana ni vijana wanapenda Mungu sana, wengine ni watu wanafuta bangi, wengine ni wale wanatumika na wanasiasa. Nikawapatia neno la kuwatia nguvu, na wakaona afadhali kukaa kwa Mungu. Amen.
Amen. Amen.
Kama hao sijai wahubiria, na waliniona siku moja kwa maombolezi, wakasema wacha tupange maombi, ukuje utuhubirie na utuombee, na wewe tunaonana karibu kila siku. Hao wanataka baraka ya mchungaji wako, na wewe uko karibu, hata amen inakulemea kidogo. Sema amen.
Amen.
Haya, tuende hivyo hivyo sasa. Kwa hivyo mbarikiwe sana Salome na wale wengine tuliweza kufika mahali pale na kuheshimisha kanisa la Born Again. Amen.
Amen.
Na najua mpaka yale mambo mengine chairman yametangaza hapa, yote najua itatendeka kwa sababu Mungu ako na uwezo. Amen.
Amen.
Na atatuongoza kwa kila jambo. Sunday mmejua tuko na sio Sunday, Saturday tuko na harusi kubwa sana hapa. Hiyo tutakula mchele na makeki hapa.
Amen.
Na mambo itaenda vizuri. Amen. Kwa hivyo Saturday ni kufika mapema.
Mapema.
Hebu ambia huyo mwingine ni kufika mapema.
Ni kufika mapema.
Mwambie vizuri.
Ni kufika mapema.
Haya. Nataka kunena neno.
Umbũragia hau ibuku rĩa Jona, wĩkage practice. Ndũkanye kũng'ambĩra ndo ndo nda nde. Amen. Hau Jona ĩmwe ũrutagie hau inya ũguo kana hau ithatũ. Hau ithatũ ikae practice. Hao wengine waniangalie, wacha yeye afunguange ndio tuende haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna neno nilinena mahali pale, na lile neno lilitia watu wengi sana nguvu. Amen. Kwa sababu mambo ya Mungu ni kitu ya kuheshimiwa. Amen. Neno la Mungu ni kitu ya kuheshimiwa. Amen. Wakati unafanya kazi ya Mungu, fanya kwa bidii. Wakati umeamua umeokoka, kama vile tumeambiwa na wengine hapa, amua kufanya kazi ya Mungu na usiangalie nyuma. Si kuna wimbo inaimbwaje? Ule alipinduka nyuma akakuwa jiwe ya chumvi. Inaimbwaje? Inyuothe ũrĩa mutinaga mutirũĩ. Eh? Kuma kĩambĩrĩria. Ndĩrenda harĩa haugaga atĩrĩrĩ, akĩgarũrũka agĩtuĩka Ngai amera thiĩi ndimũĩ, ndingĩmenya kũrĩa mumĩte, nĩmwahenereirio nĩ mĩago ya thĩ, thiĩi kũrĩ. He kĩbungo gĩkoragwo rwĩmbo-inĩ rũu, kiuga, na inyuĩ mũnyitĩte rũgendo rũrũ rwa mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũtikanehũgũre ta mũtumia ũrĩa wa Loti, ta mũtumia ũrĩa wa Loti. Amen. Unapofanya hii kazi ya Mungu, fanya ukiwa umeamua. Lakini ukijifanya uko kwa Mungu na hauko kwa Mungu, mutapoteana na yeye. Amen. Watu watakuwa wanaona tu umeokoka, watakuwa wanaona tu unaendanga kanisa, lakini ulitoka kwa njia za Mungu ukaangalia nyuma. Sema amen. Hallelujah. Amen. Wale wameshika hii safari, maandiko inasema, ama mwimbaji wa wimbo, nyinyi mumeshika hii safari ya kuelekea mbinguni na kuelekeza wengine msalabani. Wimbo inasema, na waomba msiangalie nyuma kama ule mama aliweza kuangalia nyuma akawa jiwe ya chumvi. Amen. Sio ati Mungu hawezi akakubariki, sio ati Mungu hawezi akakutendea, lakini wakati Mungu anakuja kukutendea, wewe unakuwa umeangalia nyuma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika wa kubarikiwa, ile siku ama ile masaa, kwa hiyo dakika, ndio nawe unakuwa umeangalia nyuma, umekumbuka mambo ya Misri, umekumbuka mambo ya Farao, unaenda kukula malenge huko na nini. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie tu. Si Mungu atusaidie. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka, tunaona siku hizi tuko karibu tuingie kwa uchaguzi. Sema amen. Hallelujah. Na vile tunaendelea tukikaribia, kila kikundi kiko na chama yao. Na ule mtu hata wakishikana na wengine hawezi akaenda kuuza jina ambaye sio ya chama yao. Kila mtu ako na bidii ya kuuza jina ya chama yao. Kama wale wako na bidii ya kufanya yale mambo, mbona wewe unajua Mungu wako usiweke bidii ya kumtumikia?
Usiweke bidii ya maombi, usiweke bidii kuamuka mapema ukielekea nyumba la Mungu. Amen.
Amen.
Kuna mambo ingine tutabarikiwa kwa sababu ya kuweka bidii kufanya ile kazi.
Amen.
Komire mumeiro mumeiro nimenyaga. Amen.
Amen.
Si hata wewe uweke bidii, weka bidii kufanya kazi ya Mungu, weka bidii kuongea kwa mambo ambaye inastahili. Ndio hata ukisema mbele ya watu umeokoka, kweli kwa matendo yako inaonekana umeokoka, lakini wengine unaenda kanisani, lakini yale mambo unafanya hata saitani wewe mwenyewe hajaifanya kama hiyo. Saitani yeye mwenyewe. Amen.
Amen.
Kama umesema ni kumtafuta Mungu, mtafute kwa njia zote, mtafute, mtumikie. Amen. Na ni vizuri ujiulizange, kwa sababu uliokoka, tangu uokoke ni faida gani umeleta kwa Mungu? Uko na miaka 20, mwingine ni 40, mwingine ni 50, wengine ni 5. Sasa kama umeokoka na uko na 30 ya hiyo miaka uko naye na hakuna faida yoyote umeleta kwa Mungu, kwani umebakiza miaka mingapi ukufe? Ile tumepewa na Mungu anasema ni ngapi? Ni 70. Saa hii uko na 40, 30, 50 na umeokoka 10 years, 20 years na hakuna mazao kwa wokovu wako. Unataka kuniambia hii umebakiza 15 juu hiyo ingine ni basisi ya Mungu? Kama umelemewa kuleta faida kwa kazi ya Mungu, hii miaka umebakiza 10 ama 15 ama 20, kweli utaleta faida kweli? Kuna mazao itaonekana kwa Mungu? Ni lazima tuinuke na tuweke bidii ili kazi ya Mungu ikaweza kusimama. Hata kama watu wanasema hakuna Mungu, wengine wanasema maneno yao, msiende kanisa. Tunaenda kwa sababu tunajua Mungu wetu mahali ametutoa.
Amen.
Tunajua mahali tumetoka na mahali tunaelekea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipojua umetoka wapi na unaelekea wapi, amen, wewe ni mtu haujielewi unaenda wapi. Amen.
Amen.
Mpaka wakati tunaruka hapa, sio kusukumiwa. Wewe unaruka, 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 ukijua. Kwa hiyo kuruka, ile jasho nimetoa, vile nimeruka, vile nimefurahia, nimefungua kinywa changu. Kama umeamini Mungu, ukaamini kwa hiyo sifa, najua kuna baraka.
Amina.
Najua kuna baraka.
Amen.
Kuna baraka. Amen.
Amen.
Usikue kama huyu mtu katika kitabu cha Mika, ya Yona, hapo 3. Tuanzie hapo. Ule mtu alikuwa ametumwa na Mungu kwa sababu Mungu alikuwa amekasirikia watu wa Nineve. Lakini hata kama walikuwa wamekosea Mungu, Mungu akaona sitawamaliza wale watu wa Nineve kabla sijawatumia nabii aende akawaambie, mimi Mungu nimekasirika. Mimi nakuombea Mungu, kabla haujafika kwa ile shimo umechimbiwa na marafiki, umechimbiwa na maadui wako, Mungu akutumanie.
Amen.
Mungu akutumanie tu.
Amina.
Kwa sababu Mungu alikuwa amesema, enda uambie Masiku imebaki 40. Mji wa Nineve ni wamalize. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu akaona kabla sijatenda hiyo, wacha niwatumie. Wacha niwatumie manabii aende akawaambie.
Amina.
Kabla haujashika, kabla haujafika kujiua, kabla hujafika kujinyonga, kabla hujafika kuua watoto wako, Mungu akutumanie tu.
Amina. Amen.
Kwa yale yote tu unapitia, kabla hujafika kuanguka, Mungu akutumanie.
Amen.
Kabla hujafika kupigwa na maadui, Mungu akutumanie.
Amen.
Kwa sababu tukiwa na Mungu, Mungu akiwa anatupenda, kuna mahali tunaenda.
Amina.
Na ukitaka kujua kuna mahali tunaenda, hii kanisa ni mpya. Hii ni mwezi ngapi? Ni kama 3. Hata haijaiza vizuri. Lakini mazao ya ile kazi ninafanya ni nyinyi.
Amen. Hallelujah.
Kwa sababu hatukutoa watu kwa zile kanisa zingine zetu. Nilisema nianze. Nirudi pale zero. Amen.
Amen.
Ile kazi unafanya kama haina mazao, wachana naye. Enda kwa biashara nyingine.
Amen.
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 Kwa hivyo ni lazima hata wewe uweke bidii kwa hiyo wokovu yako. Kuja na maneiba, wacha wajue umeokoka. Wacha wajue kwa plot kuna mama anaombanga sana hapa. Mpaka watoto wakigojeka usiku wewe ndio wanaitanga na wewe sio mchungaji. Kwa sababu matendo yako ni mazuri.
Amen.
Amen.
Amina.
Ukifanya biashara kwa masoko, wacha wajue umeokoka. Wacha wajue wewe ni mzee mzuri. Wacha wajue wewe ni kijana mzuri. Unapoongea kwa zile chama mnaenda, hata unyang'anywe ama uchelewe ama upigwe fine. Unajua kuna wengine wanapiganga fine wanaongea kama shetani. Na wewe ndio umechelewa. Amen.
Amina.
Kama wewe umeokoka, kwa hiyo chama unaendanga, matamuzi utaongea mahali pale, wacha wajue umeokoka.
Amen.
Wacha wajue wewe sio mtu wa kujipigania. Wewe sio mtu wa kujipigania. Wewe sio mtu wa... Unajua kuna wengine kila saa ni vita. Kila saa wanakuanga na ubaya. Lakini kuna ubaya unaweza ukawa ndani yako na uwe na nguvu sana na ile ubaya, lakini haitakusaidia. Lakini tukikaa kwa Mungu tutasaidika.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Sasa huyu mtu anaitwa Yona, akatumwa na Mungu. Naye akaonelea vizuri, mimi sitaenda kusaidia watu wa Nineve, nitaenda mashughuli zangu. Lakini kwa sababu alikuwa ameamrishwa na Mungu, hata yale mipango alikuwa naye haikiwezekana, kwa sababu Mungu alikuwa amemwamuliza aende akapelekee watu wake ujumbe. Na mimi siku ya leo nimekuletea ujumbe nikujulishe, ukikaa ndani ya Mungu, ukae ukifanya kazi yake, maisha yako itasimama.
Amen.
Itasimama.
Amen.
Hata wageni wametutembelea, niliambiwa wanataka maombi. Mkikaa ndani ya Mungu mtaenda mbali.
Amen.
Mtaenda mbali. Amen.
Amen.
Jana niliwaambia mambo ingine hata itendeke na hauna Mungu ndani yako, hiyo itakuwa ni kazi ya bure. Lakini lolote unafanya, unaweka Mungu wako mbele, hata kuwe na milima utakuwa unaipanda kama Prado.
Amen.
Watu wakupige, watu waseme nini, watu wakuchukie, ukiwa na Mungu, unatembea na Mungu, Hey, kazi yako unafanya na Mungu.
Yes. Yes.
Kwa nyumba yako unakaa ukiwa na Mungu, utaenda mbali.
Yes. Amen.
Waliokutakia mabaya, ukikaa ndani ya Yesu, njia zinafunguka, malango yanafunguka.
Yes. Amen. Amen.
Ukikaa ndani ya Yesu, hautakaa maisha ya kung'ang'ana, milango itakuwa inajifungua, kwa sababu aliye na Yesu, aliye na Yesu ndani yake, Yesu atatembea na yeye.
Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Anapokushika mkono, mahali kuna milima, mahali milango imefungwa, Mungu akikushika mkono, milango itakuwa inakuona, inajifungua yenyewe, ili watu wake waweze kupita.
Yes. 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 Amen. Hallelujah. Amen.
Wewe ndio hujakata kauli, kata kauli.
Yes.
Mungu, sitatoka kwako, hii kazi nitaifanya bila kuangalia nyuma.
Yes.
Waseme wasiseme, nitasimama na Mungu wangu.
Amen.
Ukisimama na Mungu wako, chochote unakihitaji, milango itafunguka.
Yes. Yes. Amen.
Kwa sababu baraka zingine hata sio sisi tutaenda kuzitafuta. Baraka zingine zinakuja kututafuta sisi wenyewe.
Amen.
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 Kuna baraka zitakutafuta. Na kama umebarikiwa kwa kufanya kazi, ile bidii umeweka kwa kazi yako, umejidanganya. Kama ingekuwa tunabarikiwa ama tunapata pesa kwa sababu ya kufanya kazi, wewe unafaa ukuwe nyuma sana. Wale wanabeba mizigo huko Marikiti na kwa masoko, kama ingekuwa ni kazi, hao ndio wangekuwa matajiri.
Yes.
Lakini hatubarikiwe kwa sababu ya ile kazi tunafanya.
Amen.
Tunabarikiwa kwa sababu Mungu amekuchagua kati ya wengi, akasema wewe nitakubariki, wewe nitakuinua, nitakuinua mbele ya maadui wako, nitakuinua watu wa familia waliokuchukia, waliosema utaweza, nitakubariki ndio wajue Mungu wako ni mimi.
Amen. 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 Yes. Amen.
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 Maombi hufungua milango. Maombi huleta baraka.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa Mungu sio kubaya. Ambia mwenzako, kwa Mungu sio kubaya.
Mungu sio kubaya.
Eh? Pengine umejaribu mambo mingi sana. Unajaribu na huku, unajaribu na huku, imeshindikana. Umejaribu kwa marafiki, imeshindikana. Umejaribu kwa wazazi, imeshindikana. Lakini nakuambia, ukijaribu kwa Yesu, kuna njia zinafunguka.
Amen.
Kwa Yesu kuna njia.
Hallelujah.
Kwa Yesu kuna njia.
Yes.
Hebu nisomee hapo na uanze hapo 4. Wachana na 3.
Jona ĩmwe kwanjia mũhari wa 4. No rĩrĩ, Jehova akĩhurutania rũhuho rũnene iria-inĩ.
Hebu soma 3. Anzia hapo. Hapo 3.
Nake Jona no gũũkĩra okĩrire athiĩ akorĩre Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova. Agĩgĩikũrũka Jopa agĩkorera marikabu yathiaga Tarishishi. Agĩũka o akĩrĩha o ta ũrĩa ene marĩhagia. Agĩkĩmĩingĩra nĩgetha atwarane nao Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova. No rĩrĩ, Jehova akĩhurutithania rũhuho rũnene iria-inĩ, rũgĩũka kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ.
Hebu rudia na sijui kama nimbadilishie hiyo microphone. Mundu ni ethikagĩrĩria mũthuri ũkaigua ũrĩa maiki ĩraria ũkamenya ndũraria wega. Hey, ndĩmũbundithirie mũno ĩ.
Amen.
Hey. Mũndũ ndagĩthikagĩrĩria ũkaigua ũraria atĩa. Microphone ĩra we nĩũĩ nĩ ũramenya ũrĩa harauga tondũ nĩ ũrathoma. Wagĩrĩirwo ũgethikĩrĩria nĩgetha ũkamenya ũrĩa wĩ harĩa rĩ arakũigua atĩa. Sawa sawa? Ĩni.
Nĩguo.
Na ũgathiĩ ũgĩkĩraga mburĩki.
Nake Jona agĩũkĩra akorĩre athiĩ o kũu Tarishishi.
Okay, alitumwa na Mungu, lakini yeye Yona Akaamuka, badala aende akapeleka ujumbe, yeye alielekea wapi? Tarshishi. Amen.
Amen.
Kile kina shida, Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Lakini shida ni Mungu amekuchagua. Kwa sababu si alikuwa anamtuma kwa sababu amemchagua.
Yes.
Si kulikuwa na watu wengi sana.
Nĩguo.
Wengine mpaka wako na majina makubwa kumuliko. Amen.
Amen.
Na kwa nini alichagua huyu? Na alikuwa anajua nitamchagua na atakataa kuenda, lakini mwishowe ataenda, kwa sababu lolote limeamrishwa na Mungu lazima litendeke.
Yes. Amen.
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 Yeye aliamuka tu. Wewe wakati uliamuka, unajua kuna mtu aliamuka asubuhi na amelala kama amejipanga kuenda kanisani asubuhi, lakini kuamuka kwake mawazo ikabadilika.
Amen.
Akasema wacha nikasalimie wazazi, wacha nikafungue kabiashara leo. Hata kuna wengine walisema wacha niende date leo. Saa hii kuna mtu alikuwa akuje kanisa, lakini saa hii ako kwa room. Acha kuniangalia hivyo. Sasa ulikuwa wapi? Kwa sababu aliamuka, amechaguliwa afanye kazi ya Mungu, amechaguliwa utumikie neno, lakini wewe ukiamuka, badala uelekee mahali umetumwa ama kufanya hiyo kazi ya Mungu, haleluya, we unaelekea kwa marafiki.
Amen.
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 Hata kuna mtu aliamuka asubuhi akapigiwa simu akaambiwa tunakuja leo, si utungoje. Na hata alikuwa amejitayarisha aende kanisa, akasema hata leo sitaenda. Hauna tofauti na huyu. Amen.
Amen.
Lakini yoyote amechaguliwa, kuwe na shida gani, kuwe na nini, hawezi kosa kufanya kazi ya Mungu.
Nĩguo.
Hawezi akasahau kazi ya Mungu. Yaani unakumbuka wageni.
Amen.
Na unajua maandiko inasema siku ya Sabato tuiheshimu, kwa sababu ni siku inakuanga tofauti na masiku mengine. Ni siku inakuanga ni siku takatifu.
Amen.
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 Wakati tunaenda kumulilia Mungu. Lakini wengine wengine waliamuka kwa biashara, wengine wakaamuka kwa mambo mengine, hivyo hivyo hivyo. Mashida ikikuwa mingi ndio unakimbia kwake. Wakati umekaa vizuri, wakati umekaa vibaya, kaa kwa Mungu.
Amen.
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 Akaamuka akaelekea Tarshishi.
Agĩikũrũka Jopa, agĩkorerera marikabu yathiaga Tarishishi. Agĩũka akĩrĩha o ta ene ũrĩa marĩhagia.
Ile merikabu ilikuwa inaelekea wapi? Si mnaongea kwa sauti.
Tarishishi.
Ilikuwa inaelekea wapi?
Tarishishi.
Na yeye alikuwa ametumwa Tarshishi. Yale mambo unafanyaga ni vizuri kujiulizanga. Na wewe umetumwa ufanye hiyo, unafanya. Umetumwa uongee hivyo unaongeanga. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipata merikabu ni kama ilikuwa imebakiza mtu mmoja. Amen. Ni kuondoka, ilikuwa inaondoka. Maandiko inasema akalipa ticket kulingana na vile inafaa ilipwe. Lakini alikuwa anajua ametumwa na Mungu, lakini amekataa kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Ni wangapi saa hii wangekuwa waimbaji wakubwa sana, na kanisa mingi zinateseka kukosa watu wa kuongoza kigoso, kukosa watu wa kuongoza ibada, na wewe uko hapo. Ile merikabu umeingia, sio na uko unaenda. Amen.
Amen.
Mungu alikutuma ukafanye kazi yake, Lakini wewe umeelekea Tarshishi. Ambia huyo mwingine rudi.
Rudi.
Imagine mpaka unalipa ticket. Na unajua na huko unaenda sio huko. Hata wewe umeokoka na unadanganyanga, unaongeanga mauongo, wewe unanyang'anya watu vitu zao, wewe umeingia gari merikabu ya kuenda Tarshishi. Na kama unataka upelekane na Mungu, lazima uisuke. Na usipoisuka, kuna njia Mungu ataleta akusukishe.
Amen.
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 Wakati Mungu alikupa ndoa, ulikuwa mzuri sana. Mpaka ulikuwa mnatoleana ushuhuda. Lakini wakati mlipata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ushuhuda iliishanga. Mapenzi hujui ilienda wapi. Uliingia merikabu ya kuenda Tarshishi. Vile unafanyanga huyo bibi yako aliye, hata wao watoto, hata ukimwacha akuache na watoto, si wataoleka tu? Si wataoleka? Si wataoa? Watalia tu kama vile vile ule alilia. Kwa sababu ulitoka ile basi inafaa ukaingia ya kuelekea Tarshishi. Na wewe ukuwa uende Tarshishi. Wewe ulitembea na marafiki waliharibu ndoa zao, wengine hata sijui niseme nini, lakini wanatakanga wale ndoa zao zimesimama. Kwa sababu ndoa yangu imeisha, nafikiria vile tunatembeanga na huyu, nafikiria vile yake itaharibika. Kwa hivyo namtoa kwa ile basi ya kiroho na muingiza merikabu ya kuelekea Tarshishi. Amen. Siku ya leo wale wote wameingia merikabu ya kuelekea Tarshishi, na waombea siku ya leo Mungu akute ile merikabu imeondoka.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Wakute merikabu mtu wa mwisho ameingia na ikaondoka.
Yes. Amen.
Hatutaingia merikabu yanaenda kutumaliza.
Yes.
Hatutaingia merikabu tutembee na watu hatuwezi saidiana.
Yes. Amen. Yes.
Hatutaingia merikabu tutembee na watu hamuwezi saidiana.
Yes. Yes. Yes.
Hatutaingia merikabu tutembee na watu watengeneze maurafiki na sisi, lakini wale watu hamuwezi tembea pamoja, hamuwezi enda mbali.
Yes. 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 Yes.
Mwanzo inakuwaga mzuri sana, mpaka watu wanatoa ushuhuda, mimi nimeokoka. Mkianza biashara muko pamoja, mkianza chama kama hii muko pamoja, lakini mtu mmoja akaingia merikabu ya kuelekea Tarshishi, akawapiganisha nyinyi wote, chama ikaisha. Mwanzo mlikuwa wazuri, hata mambo ya kanisa inaendanga hivyo. Mtu mmoja tu anaingiwa na shetani. Angalia ile gharama tumeenda. Ukiangalia tu ile gharama tumeenda ni kubwa sana. Lakini unaingia merikabu ya kuharibu kanisa, ya kuharibu wale wengine. Lakini nataka nikwambie, hiyo merikabu unatulazimisha tulipe tiketi tuingie.
Yes. Yes. Yes.
Hatutaingia, hatutaingia, hatutakubaliana na hawa wanatupoteza.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Sisi tutakaa ndani ya Yesu.
Yes. Amen.
Tutakaa ndani ya Yesu. Wengine wanaenda kanisani ndio wasaidiwe.
Mm-hmm.
Ndio utasaidiwa, kwa sababu hata maandiko inasema wale wako na mashida tuwahurumie, tuwasaidie.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Lakini sio kampango kama hako uko nako ka ujaja ujaja. Tutajua tu. Tutajua tu.
Amen.
Kuna watu walikuja wakaniambia, si haki prophet unitafutie kazi. Nikashindwa nitamtafutia kazi gani? Nikamuuliza unaweza fanya kazi gani? Nikauliza mnaweza fanya kazi gani? Walikuwa watu sijui watatu. Amen.
Amen.
Wakasema naweza fanya kazi yote. Kazi yoyote nitafanya. Nikawatuma waende kwa David huyu. Akawaambia kujeni kesho. Hakuna mtu alikuja. Hawakukuja wote.
Naliwaambia wakuje kesho muingie kazi saa 2. Sasa hawa ni watu waliingia merikavu, na ile merikavu hata hawajui inaenda wapi. Kwa sababu wewe ulikuwa unakuja kwa ofisi nitoe pesa nikupatie, lakini hutaki kufanya kazi ujisaidie. Kwani utasaidia miaka mingapi? Tutakuwa tunakusaidia kila siku ndio ukuwe mshirika. Yaani hautaki kazi. Wewe unaangalia unaona nimevaa suti, unaona mimi ni tajiri. Bado niko na mashida yangu. Amen.
Amen.
Kila wakati unasikia school fees. Kila siku unasikia sijui nini. Amen.
Amen.
Fikiria vile utaingia merikavu ile inafaa.
Amen.
Kama wewe ni mtu mdogo na hutaki kufanya kazi, sio ni wale wanaoa mama wazee, unaangalia yule ako na pesa ndio akuweke. Sasa hiyo merikavu umeingia, uko na miaka 30, umeenda kwa mama ako na miaka 55, si unaona umeingia merikavu. Hata wewe kufikisha miaka 45 itakuwa ni shida. Utakuwa unaenda kama Mungu wako. Inaitwaje ile ugonjwa wa wazee? Fanya kazi, weka bidii.
Amen.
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 Akakuta merikavu inaondoka, akalipa na akaingia. Na kama wewe umeingia ile merikavu bila kujua, leo na kuamurisha utoke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu afanye kitu akutoe.
Amen.
Mungu afanye kitu akusukize. Amen.
Amen.
Ndio kazi ya Mungu ifanye nini?
Endelee.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna watu usipowafuata wanaharibu mambo yako. Lakini tukiwa na Mungu hawataweza. Amen.
Amen.
Hii merikabu tumeingia, hii ni nyumba ya Jehova.
Amen.
Hii merikabu tumeingia, kama tulikuwa tumeingishwa merikabu ya shetani, sasa tuko merikabu ya kiroho, ya kubadilishwa, ya kuinuliwa.
Amen. Amen.
Haleluya, ya kuondolewa magonjwa. Tuko kwa merikabu. Ukileta mashida yako, ukimulilia Mungu, mambo yanabadilika. Ukimulilia Mungu, Mungu anakuinua. Waliosema hutaweza, ukiingia hii merekabu ya roho, mambo yake yanaanza kuinuka, kuinuka.
Yes. Amen.
Na niliwaambia mimi naendaga tu pole pole. Nawaambia kuna siku inakuja na tutaenda mbali.
Amen.
Kuna mtu atakuwa anafika saa 4 unakosa kiti.
Amen.
Mimi sinaga haraka. Hebu jiulize, juu hamjuani na huyo mwingine. Hata hujui ametoka wapi. Hata humjui jina. Wewe unajua ametoka wapi? Wewe umekuja nikuhubirie. Na hata mimi sikujui. Ni Mungu alikushikanisha na mimi. Kwa sababu ndani yako niko na baraka yako.
Amen.
Kama singekuwa na baraka ungekuja hapa. Na ndio unaona hamjuani, lakini nyinyi wote mumenijua kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Kila mtu amekuja asikie prophet atasema nini.
Amen.
Mpaka Mary ametoka Amerika akuja kusikia Reverend amesema nini.
Amen.
Kwani tumejuana miaka mingapi? Si kama miaka 3 4 hapo hivyo. Nikimuombea akiwa mbali. Lakini wewe uko hapa. Na siku ikafika akiwa Amerika, hatujaionana, lakini tunaongeana na simu, kwa sababu kile kiko ndani yangu ni kitu itasaidia watu wengi.
Amen.
Niko na nguvu kutoka kwa Mungu, watu wengi watapona, Watu wengi watainuliwa.
Amen.
Hey!
Hey.
Sasa wewe unasema mbona ametoka Amerika amekuja kufanya harusi hapa? Kwani Amerika hukuwa na kanisa? Hakunaga kanisa?
Sikuo.
Si makanisa iko?
Siko.
Kwa nini hakuenda ile makanisa mengine ingine, na hapa Kenya bado makanisa imejaa? Kwa sababu hao hawana baraka zao.
Amen.
Mungu akawatuma mahali kuna baraka zako.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanaendaka kanisa kukaa tu. Mtu anakuangalia tu hivi. Amen, hasemi, haleluya, hasemi, acheki, afurahi, asmile. Kusmile ni shida. Wewe unakaa tu kama GSU. Eh? Changamka, ukisikia neno limeshika unainuka unasema haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kufanya kazi ya Mungu. Na sisi wote tunaendanga kanisani tufanye kazi ya Mungu. Sijakwambia ukuje unifanyie yangu ya Mungu. Na yoyote Mungu amenishikanisha na yeye, yoyote, hii mafuta itakubariki.
Amen.
Itakubariki.
Amen.
Itakubariki.
Amen.
Kama haya mafuta inatafutwa na watu wakubwa, inatafutwa na mapresident, inatafutwa na magavana.
Yes.
Hey! Nasema yoyote amekuja mahali hapa, ametembea hili kanisa, ametembelea mtumishi wa Mungu, nakwambia ndani yangu kuna baraka.
Amen. Yes. Amen.
Kilichokuleta mahali hapa sijui. Unajua mwingine alisikia nikihubiri kwa online ama Inooro ama Kameme akakuja. Mwingine alisikia nikiomba. Mwingine amekuja kwa sababu alisikia kuna mtu alikuwa na kansa ametoa testimony, akaona hiyo video.
Amen.
Kuna mwingine amekuja kwa sababu nilifanya maombi pale KICC, akaona watu wengi sana akasema huyu ako na Mungu.
Amen.
Kuna wengine wamekuja kwa sababu wameona mimi ni shujaa. Tulifanya maombi huko Nyeri. Maina Njenga akakuja na watu wake na sikutoroka, wakasema huyu ameokoka kabisa.
Amen.
Mliona vile wachungaji walitoroka na viongozi wengine walichomokea ya nyuma pia. Mwingine kora ikatoka ikaanguka, akaambia umeanguza, wachana naye, wamekuja saitani kubafu fua. Lakini mimi nikasimama kama shujaa wa Yesu, kwa sababu sisi ndio tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu na mamlaka.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Na akaingia na tukatulisha hiyo spirit, wakatulia.
Amen.
Mwishowe wote kiwanja mzima wakapiga makoti wakasema, Reverend, tunataka utuombee.
Amen.
Kama wao wanapiga magoti wanasema niwaombee. Mmewahi waona wakiombewa kanisa moja ama mchungaji? Na mbona walinyenyekea kwangu? Kwa sababu kuna kitu anaona kiko ndani yangu. Mbona wewe tuko na wewe usione? Mbona wewe usione? Eh? Amen.
Amen.
Kile kilikuleta mahali hapa, hapana sikiliza huyo mwingine. Hiyo inaitangwa aje na kihejo? Mehemehe. Inaitangwa mehemehe.
Amen.
Hapana sikiza mehemehe za watu. Lakini mambo ya kujenga kanisa la Mungu, mambo ya kuendelea mbele, mambo ya kusikiza neno, mambo ya kushikana tuende pamoja, hapo mimi nakuanga number 1.
Amen.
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 Hii ingine wachana naye. Tukikaa kwa Mungu kuna mahali tunaenda.
Amen.
Amen. Hebu soma hapo tusikie sasa, ndio nikienda nikimaliza. Sitahubiri sana kwa sababu kuna watu tutaombea hapa.
No rĩrĩ, Jehova akĩhurutithania rũhuho rũnene iria-inĩ.
Wakati aliingia ile merikafu. Amen.
Amen.
Naye Jehova akatuma upepo.
Amen.
Ndio ametumwa na Mungu, lakini ameingia merikabu ya kuelekea Tarshishi na ikaondoka. Ikaondoka.
Yes.
Na akajifanya hajatumwa, akajifanya anajua. Hata akiwa pale ndani anaitisha kahawa, ametoa viatu, amewekelea miguu juu.
Yes.
Amen.
Amen.
Akafikiria ataenda vizuri na afike. Naye Mungu ni nani? Akangojea ile merikabu ifike katikati.
Amen.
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 Naye Mungu akatuma upepo.
Amen.
Hey. Wale